Baadaye tutaenda na mambo mengine.
Bwana mnione.
Watu wakuone. Eh.
Mie huyu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi na furaha sana. Ni miaka 2 tangu sijakanyaga hapa. Na mama mchungaji nilikuwa nasema sitakuja bila mbuzi. Sikuwa Ah, mimi ndo natakiwa nilete mbuzi. Sio nyinyi.
Tumeshaambiwa mbuzi, tutakula mbuzi ya Bezos.
Sijasema leo, nasema mimi natakiwa nilete mbuzi.
Ahadi ni ahadi baba.
Hii sio ahadi. Hii sio ahadi, hapana. Hii ni ratiba nilikuwa nayo.
Ah, sawa.
Kwa sababu kati ya kanisa ambazo walikuja kuniasa kuku mkubwa na unga ni Methodisti. Sasa mtu anakuasa na wewe unasema natakiwa ufanye kitu, si ndio? Sasa baada ya maskari wetu wakasema tutembee, nikasema basi acha niende hata kama sijajipanga, lakini mimi mwenyewe nitakuja, si ndio eh? Kwa leo nashindikizana na ugeni, siku yangu itakuja mwezi wa 8 nitaleta mbuzi yangu hapa. Wamesema tujitambulishe, au watapata nafasi pia ya kuongea moja kwa moja, si ndio?
Wataongea.
Sawa. Kwa muda huu sawa. Bwana asifiwe. Ugeni wetu haukuji tu kuwaangalia, unakuja pia kuwapatia taarifa, si ndio? Acha nianze kujitambulisha, maana nisema tujitambulishe. Kwa majina yangu mimi naitwa Chance Robert Steven Balezi, ndiye mwenyekiti wa zone ya kwanza hapa tulipo, si ndio? Kwenye msafara nimeambatana na mtu wa ofisi yangu, kabla sijakaribisha wengine wageni, nimeambatana na mwenyekiti wa vijana zone ya kwanza, ndugu Faizi, karibu kwanza wewe. Huyu kijana lakini ndo anasimamia shughuli zetu za vijana ndani ya zone. Naomba tu ajitambulishe kwa majina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Faizi Kiza. Kama alivyotangulia mwenyekiti, ni mwenyekiti wa vijana, lakini pia mratibu wa Sote ni Ndugu Nyarugusu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa hii timu nikiikaribishe sirudii, ije tu tukae nayo hapa hapa. Nimkaribishe askari wangu zone, Afande Gaudes. Sasa huyu ndo mwenye zone ambayo tunashirikiana naye, yeye pia atakaribisha wageni wetu wengine. Karibu afande.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa majina anaitwa Afande Gaudens, lakini pia mimi ni muumini wa kanisa la EAGT. Kwa wale ambao wamejaliwa kufika pale mjini, ukiuliza kanisa la EAGT FFU, basi mimi ndo naabudu pale. Karibuni sana.
Amen.
Kigoma. Nimeambatana na askari wenzangu. Kabla sijaongea chochote, nitaomba wasimame waje wajitambulishe, alafu tutaendelea. Asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Afande Husna, nimetokea Dodoma, nipo zoni ya kwanza, ni askari wa zoni ya kwanza.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe. Mimi naitwa Eva Simon, niko kituo B, nashughulika na masuala ya GBV.
Kikazi niko mkoa wa Dar es Salaam. Nimefurahi kuja kuabudu nanyi. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Ya. Sasa kabla hatujaendelea sana, mimi nao machache ya kuzungumza nanyi. Nafikiri walio wengi wananifahamu. Wangapi wananifahamu? Tupunge mkono. Asanteni sana. Mimi napenda kuzungumza machache sana. Mimi pia ni askari wa zoni ya kwanza ambaye nafikiri nipo hapa kwa kipindi kirefu kidogo, na Mungu akipenda siku si nyingi nitawaacha. Nawaasa kwamba tujiepushe na kujichukulia sheria mkononi. Sema amen.
Amen.
Lakini kabla sijaendelea, ningependa kuna mashemasi hapa? Naomba shemasi mmoja nisomee Wafilipi sura ya 4 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 7.
Manano.
Mstari wa 4 mpaka wa 7.
Tunasoma katika kitabu cha Wafilipi 4:4-7. Biblia inasema, furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Samahani, furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. 5. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. 6. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. 7 na mwisho, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amena.
Ya, nilitaka tusome kwanza hayo, na Biblia inasema kwamba furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini. Sasa unajua kwenye mazingira kama haya watu tunatakiwa kujitofautisha. Sema amen. Wewe mtu wa Mungu unatakiwa ujitofautishe. Sawa? Yaani kuwe na utofauti wewe ulioko hapa na hao wengine wa mataifa. Sema amen. Sasa haipendezi wewe ni mtu wa Mungu, unazifuata sheria za Bwana, alafu wewe tena kesho na kesho kutwa tunakutana na wewe kwenye matendo maovu. Sidhani kama inapendeza, eh? Ingependeza sana sisi tukawa ndio mfano wa kuigwa. Sema amen. Tujitofautishe na wale wa mataifa. Nafikiri tukijitofautisha na wale pengine tunaweza wale wakatuiga sisi, si ndio hivyo? Sasa kwa hayo machache niliyoyasema, nilitaka kusema nini? Kwamba tujitahidi sana watu wa zoni ya kwanza kutoa taarifa pale unapoona uhalifu unatendeka, si ndio? Yaani usisubiri mpaka jirani yako, ndugu yako aharibikiwe ndio useme kwamba mimi nilijua tu yule hawezi kutoboa. Si ndio? Wengi tunapenda hivyo, yaani tunapenda.
Ikiwa ndio tuonekane tunasema, sio tuseme kabla halijatokea. Sasa tunaomba sana, hasa sisi wazazi, tuwakanye watoto wetu wajiepushe na vitendo visivyo sahihi. Sema amen. Yaani mimi nitafurahi sana siku moja ukija pale kituoni ukafika ukasema, siku moja nilikuona pale kanisani ulitusomea Wafilipi sura ya 4. Yaani itapendeza sana, lakini unakuja pale kwa wema, sio unakuja pale wewe ndio unatuhumiwa umemdhulumu mwenzako, wewe ndio unatuhumiwa umemtukana mwenzako, wewe ndio unatuhumiwa umemtishia mwenzako, wewe ndio unatuhumiwa umemwita mwenzako mchawi. Haitupendeza kabisa. Kwa hiyo niwaombe watu wa Mungu tumshike sana huyo Yesu. Maandiko yanasema Bwana yu karibu kuja. Kwa hiyo tumshike kweli kweli, sio unakuwa, nafikiri sikumbuki vizuri ni kitabu gani, lakini Biblia inasema ni heri kuwa moto au kuwa baridi kuliko kuwa vuguvugu. Kwa hiyo nashukuru sana. Kwa hiyo ni bora uwe moto, yaani uonekane kwamba wewe ni mtu wa Mungu kweli kweli, kuliko kuwa wewe huyo huyo kesho tunakuona huko kwa waganga wa kienyeji, ukitoka hapo ukirudi kanisani pia upo, yaani hueleweki. Nasema tutatapikwa. Sasa tuepuke hilo. Asanteni sana.